Atakulinda na atakufanya tuwe nuru ya mataifa. Hivyo basi tunaona kijana Yusufu katika Mwanzo 37 mstari wa 3 na wa 4. Ni story ndefu, lakini nitasoma kidogo kidogo ili kuona maisha ya Yusufu venye yalikuwa katika ilivyoangaziwa katika Mwanzo katika Biblia yetu takatifu. Mwanzo 37 mstari wa 3 mpaka wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Hapo tunaona kwamba kijana Yusufu anaanza kupitia zile changamoto. Imeanza kwa babaye ambaye ni mtoto wake, analetwa, Mungu anamjaza roho kwamba ampende zaidi, ili kwamba wale ndugu zake ambao pale, wale wakubwa wake ambao wako pale wamuonee wivu, ili chuki ianzie pale. So unaona Yusufu kwamba anaandaliwa maisha. Huko mbele tutaona kwamba Yusufu amepitia zile changamoto zote, amepitia zile shida zote, lakini mwisho wa siku tutamkuta Yusufu katika Mwanzo wa 45 mstari wa 5 mpaka 8. Utakuta Yusufu yeye amekuwa waziri mkuu, yeye amekuwa mtu mkubwa. So katika Mwanzo 37 mpaka 4 tunakuta kwamba Yusufu ndo ameanza zile hali za kuwa ndugu zake wanaanza kumchukia ama familia yake inaanza kumchukia, ikiwemo chanzo kwamba ni babaye kwamba anampenda. So ile shida kwamba ile sababu ya kuwa baba anampenda ndio inamfanya kwamba Yusufu achukiwe na wale ndugu zake, na si kuwa kwamba Mungu haoni. Mungu ana sababu, yuko pale, amekuweka katika kazi ile, amekuweka katika hali zozote, lakini lazima kupitie changamoto. So tunaona Yusufu ambaye ameanza changamoto, ni kijana mdogo, anaanza zile changamoto ama zile shida zinamwanzia pale nyumbani kwamba babake anampenda. Hivyo basi imefanya wale ndugu zake waanze kumchukia, na pale pale ndio shida zinaanzia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisonga katika sura 37 26 mpaka 28. 26 mpaka 28. Nimesema tunaangazia maisha ya kijana Yusufu. Nimesema kwamba Yusufu alipitia changamoto, alipitia mateso, alipitia fedheha nyingi katika maisha yake, lakini mwisho wa siku tunamuona kwamba Mungu amemweka pale ambapo alimweka. Amemweka kuwa waziri, amemweka kuwa mkubwa wa mataifa. Ni kupitia zile changamoto ambazo alipitia. Ingekuwa si zile changamoto, pengine hangefikia pale mahali alipo. Ama ni ile ilikuwa ni njia inaandaliwa, ni njia ilikuwa inaandaliwa ili afike pale. Nimesema 26 mpaka 28.
Yuda akamwambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuficha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanya biashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu wakampa kumtoa katika birika. Amen. Hapa tunaona kwamba Yusufu alianza kupitia yale mateso na kufika mahali kwamba wale ndugu zake walikuwa wamepanga njama wa kumuua, lakini tunaona kwamba Mungu anatokezea pale, anamfanya ndugu mmoja na kupindisha yale maono yao walikuwa wanasema kwamba wamuue. Uwezo walikuwa nao wanataka kumuua, lakini Mungu akamwezesha ndugu yake mmoja Yuda, akamwambia haina haja ya kumuua. Hizo ni sababu ili apite pale mahali yupo asonge kule mbele. Hivyo basi wale ndugu zake wakakubali, badala ya kumuua wakasema wamuuze. Amen. Hapo Mungu tunaona kwamba ndio anaanza kutetea. Kumbuka kwamba ametuahidi kwamba atatulinda. Tunaona kijana Yusufu kwamba Mungu anaanza kudhihirika kwake, anaanza kudhihirika katika maisha yake. Mungu anaanza kumlinda, kumtoa katika shida ile ilikuwa inamkumba wakati ule. Ndugu zake walikuwa wamepanga kumuua. Ukumbuke ndugu alikuwa na ndugu 11. Hao walikuwa na uwezo wa kufanya lolote. Hao walikuwa na uwezo kumuua. Lakini mmoja akatokea na kumtoa katika ile hali ya kwamba wamuue, wakaamua kwamba wamuuze. Amen. Basi tunaona maisha ya Yusufu anavyosonga mbele. Akauzwa na wale wafanya biashara, hawakuweza kumuua bali walimuuza. Walibadilisha nia, ama Mungu aliwabadilisha nia kupitia Yuda ama kupitia ndugu yake Yusufu. Badala ya kumuua wakamuuza. Tunaposonga mbele tunaona kwamba kule alipouzwa katika Mwanzo wa sura ya 41 mstari wa 14 mpaka 16. Mwanzo wa 41 14 mpaka 16. Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, akamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akambadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto aweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atanipa Farao majibu ya amani. Amen. Hapa tunaona kwamba Yusufu aliuzwa katika mfalme Farao. Alipofika kule aliweka gerezani. Tunaona kwamba Biblia inasema Yusufu aliwekwa gerezani. Hapo Mungu akatoa dhihirisho kwamba bado anataka kumtetea kijana Yusufu. Kukawa na ndoto, Farao ameota ndoto, akatafuta wale ambao walikuwa wanawasaidia kutafsiri ile ndoto, hakuweza kupata. Lakini Mungu alikuwa amemtunuku Yusufu kwamba hata mahali popote alipo yuko gerezani. Biblia inasema kwamba pale ndani gerezani Yule mkuu wa magereza alitambua kwamba Yusufu ana uwezo wa kutafsiri ndoto. Hii ilikuwa ni chanzo ama ni mwanzo kwamba ili aonekane na yule Farao, ili ajulikane na yule Farao, ili atoke pale, atatoka vipi? So Mungu akadhihirisha ama akatoa kile kibali ya kuwa Yusufu awe na uwezo wa kutafsiri ndoto ndio aweze kutoka pale gerezani. Hivyo basi Farao alimtafuta Yusufu na akaweza kwenda kwake na kutafsiri ile ndoto alikuwa ameota siku ile. Na hapo ndipo Farao alipoona kwamba kijana ana uwezo wa kufanya kutafsiri ndoto, ameshinda wale ambao walikuwa wamewaamini. Hii ni kwa sababu kwamba, ama ujumbe ni kwamba Mungu alikuwa amemweka Yusufu kama venye alikuwa amezaliwa na babake huku, na baadaye ndugu zake wakamchukia, walikuwa wamempanga kumuua, lakini ikafika wakati wakasema badala ya kumuua wamuuze. Alipouzwa kule nako akapelekwa gerezani. Mungu anatafuta sababu ya kumtoa gerezani. Mungu anatafuta sababu ya kumtoa katika shida Yusufu. Ndio akatoa kibali cha kuwa anaweza au ana uwezo wa kutafsiri ndoto. Hivyo basi tunaona kwamba Farao alimtambua Yusufu kwa utafsiri wake wa ndoto. Ndio hapo katika Mwanzo 45, Mwanzo sura ya 45 mstari wa 5 mpaka 8 tunakuta kwamba Yusufu ametambulika na Farao. Yusufu amepata kutambulika na Farao. Nimesema Mwanzo 45, Mwanzo 45 mstari wa 5 mpaka wa 8. Samahani. Ni Mwanzo 41 mstari wa 39 mpaka 43. Mwanzo 41 39 mpaka 43. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa katika kiti cha enzi, tuna tutakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Hapa tunakuta kwamba Farao amemweka Yusufu kuwa kiongozi ama amekuwa mkuu kwa ile nchi ya Farao. Hivyo basi, kama umekuwa mwanzo na mimi umenifuatilia, tulikuwa tunaangazia maisha ya Yusufu kutoka alivyoanza Kuteswa na wale ndugu zake mpaka kufikia hapa alipo, kwamba Farao anamweka kuwa waziri mkuu. Farao anamweka kuwa mkubwa katika ile nchi. Kumbuka Yusufu ameanzia wapi? Ameanzia huko chini. Yusufu alipitia misukosuko kupitia kwa ndugu zake. Hivyo ilikuwa ni Mungu amedhihirisha kwamba ama anaweka udhihirisho kwa Yusufu, hata kama atapitia mateso, hata kama atapitia matatizo, lakini hangeangamia mpaka afikie kile lengo ama ile lengo ambayo Mungu alikuwa amemwekea katika maisha yake. Hivyo basi, wewe ndugu, wewe kijana ambaye unaisikiza siku ya leo, Mungu anaweza kupitisha kama vile nimesema awali, Mungu anaweza kupitisha kwa changamoto. Mungu anaweza kupitisha kwa shida kama vile Yusufu alivyopitisha. Lakini mwisho wa siku tunakuta kwamba yeye ndiye anatawazwa kuwa waziri mkuu. Hivyo basi ina maana kwamba Mungu alikuwa amempangia maisha yake. Mungu alikuwa amempangia tayari maisha. Ujue kwamba Mungu anatupangia mema. Mungu anajua jinsi tulivyo hata kabla tuzaliwe. Tumeona katika Yeremia 1:5. Na katika Isaya 42:6 anasema Bwana anasema ametuita katika haki, atatushika mkono na kutulinda na kutoa tuwe agano la watu na nuru ya mataifa. Hivyo basi kupitia Yusufu tunaona kwamba Yesu ama Mungu alipitisha katika mabonde, Mungu alipitisha katika mateso ili amweke Yusufu awe mkuu katika ama awe waziri mkuu. So wewe ambaye uko hapa unaweza kwamba unaweza pitia shida, aidha Mungu anaweza tumia familia yako, Mungu anaweza tumia kazi yako, lakini katika maisha ya sasa ama ya kimwili unaweza sema kwamba kama vile Yusufu alipitia, Yusufu hakureact chochote. Maisha yote ambayo tumesoma hapa ama tumeona, Yusufu alipitia haya yote, lakini hakuna mahali imesema kwamba Yusufu alitaka kureact ama kurevenge ama kulipiza kisasi. Hivyo basi inatupasa kwamba tujue sisi kama tumeokoka, sisi ambao tunaamini kwamba Mungu yuko, tunapopitia mateso ni aidha kupitia mtu, ni aidha kupitia kitu. Tusiwe watu wa kukashifu, tusiwe watu wa kulaumu, tusiwe watu wa kusema kwamba mbona imekuwa hivi. Ni tujue kwamba Mungu ana mipango mema. Mungu ametuandalia mema mbele yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nimekuja kutia moyo. Siku ya leo nimekuja kupa moyo wewe mpendwa, ambaye siku nyingi umepitia mateso, siku nyingi umepitia shida ambazo pengine ungesema kwamba Mungu amekuacha, ambazo pengine ungesema kwamba familia imekuacha, pengine ungesema kwamba kanisa imekuacha. Hapana, familia haijakuacha, kanisa haijakuacha. Ni dhihirisho kwamba Mungu anataka kukutumia kutoa mahali upo na kukuweka mahali pazuri. Wengine hatungejua Mtwapa, wengine hatungejua EPZ, wengine hatungejua Umoja, wengine hatungejua CWC. Ni sababu ya yale mapito Ni sababu ya zile shida, ni sababu ya zile hali mbaya ambazo zilikufanya mpaka zikakutoa kule ulikokutoka mpaka kufikia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu anayo sababu ya kila jambo ambalo linatendeka katika maisha yako. Mungu ana mipango mema siku zote. Hivyo basi tunapaswa kujua kwamba zile changamoto ambazo unapitia, zile changamoto ambazo unakumbana nazo na pengine utakumbana nazo kwa maisha yako, zisikufanye zikakuregesha nyuma, zisikufanye ukarudi nyuma, zisikufanye ukakosana na familia yako, zisikufanye ukaacha ile kazi ambayo unafanya, wala zisikufanye ukaacha kanisa ukasema naenda kanisa nyingine, ama zisikufanye ukasema hii kazi acha niache niende kwingine. Mungu anajua hii hali ambayo unapitia. Mungu anajua hiyo hali ambayo uko nayo, na Mungu yuko na agano ama yuko na nia ya kwamba mpaka akupitishe mahali upo, akupe ushuhuda, akupitishe katika misukosuko, ndio ukiwa hali ambayo uko kwa sasa, ukiwa mkubwa mahali popote, ama kwa maisha sasa hivi venye uko, uwe bado unakumbuka kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo lina sababu yake. Tunakuta kwamba ama Mungu anasema Mungu ametuita katika haki na atatushika mkono. Hivyo basi Wakristo hatuna haja, Wakristo hatuna, tusiwe na hali yoyote ya kuturudisha nyuma tunapopitia misukosuko, tunapopitia hizo hali ambazo tuko nazo, ujue kwamba ni changamoto na Mungu yuko atatuinua na kututoa pale mahali tupo na kutuweka mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hawangenijua, wengi hawangekujua. Ingekuwa si ile shida ambayo ulipitia, ingekuwa si ile shida ambayo nimepitia, pengine singefika katika kanisa hili, ama wewe haungejua katika kanisa hili, na wala haungesikia kanisa linaitwa CWC. Lakini kuna hali ambayo si nzuri, wewe mwenyewe unajua. Kuna hali ambayo ilikufanya mpaka ukafikia mahali hapo. Kuna hali ambayo ilikufanya mpaka ukafikia eneo hili la Matunda. Kuna hali ambayo ilikufanya mpaka ukafikia Mtwapa. Na sio kwa nia mbaya, ni kwa sababu ulipitia hayo mateso ili ujue kwamba, ama ujue yule mtu ambaye umemjua. Leo hii umelijua Edson, pengine haungelijua. Leo hii umemjua Pastor James, leo hii umemjua Gabriel, umemjua Abel, umemjua David. Ni kwa sababu ya hiyo hali ambayo ilikufanya. Wengi wetu hatukuja huku tukiwa na raha. Wengi wetu tulikuja huku kwa sababu tumepitia. Wengi wetu tulikuja huku kwa sababu tunakuja kutafuta. Wengi wetu tulikuja huku kwa sababu tuna jambo ambalo kule tumetoka sio zuri, hatungejua tumefika hapa. Lakini Mungu anayo sababu mpaka kufikia mahali hapa. Mungu anayo sababu mpaka kushika kazi ile. Mungu anayo sababu mpaka kufikia ile position ambayo uko nayo katika kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mpendwa, asubuhi ya leo na siku ya leo, ningependa kukutia moyo kama nilivyosema awali kwamba changamoto zote ambazo unapitia, shida zote ambazo unapitia, ni Mungu anataka kupitishia katika hiyo hali ili akuvushe katika ng'ambo nyingine. Nikisimamisha kila mmoja hapa ashuhudie mahali ametoka, tunaweza fika jioni, maana najua kila mmoja ana sababu, kila mmoja ana ushuhuda, kila mmoja ana ile hali ambayo ilimfanya mpaka leo amefika hapa, mpaka leo alifika Matundu, mpaka leo ameingia katika kanisa la CWC. Mimi nazidi kutia moyo wewe mpendwa, wewe kijana, wewe mzee, yote ambayo unapitia kwa wakati huu ni mapito, na Mungu anayo